Yeah, it's okay.
Haya, sasa tuko hapa Waruhiu Farm. Hapa ndani kuna project inaitwa Waruhiu Aggregation Center. Hii ni mjengo ambayo inaendelea kujenga majumba kubwa ambazo tutakuwa tunatumia ku aggregate produce wetu. Tutakuwa tuna aggregate our produce from our farms. As you all know, Kiambu County ni nzuri, tuko na chakula nyingi, tuko na avocados. Hapa tuta process avocado, tutapack avocado. Hapa tuta process chakula ya mifugo yetu na kazi ingine nyingi sana inafanywa hapa. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kuangalia vile kazi inaendelea na hawa matajiri wangu wako hapa. Hawa ndio matajiri wangu. Hapa ndio kusema. Lakini nimefurahia sana kwa sababu vijana wameniambia kuwa umewapatia kibarua.
Akibarua tumewapea.
Locals wa hapa. Wameniambia. Sasa kama wamepewa kazi, si hiyo ni ndio ni mama tu niliacha, lakini kwa sababu kama akiacha utampata pale pale. So every godown iko na service area yake kule juu. Hebu tuonyeshe kule juu. Kule ni service area eh? Kila godown iko.
We have some offices and the kitchen in the Yeah, we have a kitchen here and the offices.
Oh, kuna kitchen. Kitchen eh? Oh.
Down to the washrooms, bathrooms, and changing rooms.
Oh.
Both ladies and gents.
Oh. Na hii place can accommodate power ya aina gani? Have you factored maneno ya power?
Power, we are being given our own transformer.
Oh.
We are using this transformer.
Hii haiwezi, lazima mtengenezewe a substation.
Yeah, we have our own transformer.
Yeah, transformer haiwezi. Mtatusumbua. Kwa hizi godown
The what is the
Very good. So mnaona ile kazi nimewaambia before I was elected and during campaign, mimi Wamatangi na Rais President Ruto, we promised the people of Githunguri ya kwamba we are going to aggregate all the avocados, we are going to value up, we are going to wash, we are going to wax, we are going to grade, and we are going to cool. Yule ambaye atanunua avocado zetu atanunua kutumia kwa njia ya hapa. Kwa hivyo sisi tuko kwa mpango. Lakini kazi yangu si kupiga makofi, hapana. Kazi yangu ni kusukuma pesa iletwe. Kama sasa mimi najua hapa ile pesa imefika hapa ni ya national government. Ya county bado haijafika. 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 Kazi yetu ni kusukuma pesa irudi ikuje watu wapate kazi ya kulala. So, na hizi
That's why we have put this pipe ya kutoa zile maji ya
oh, hii pipe, eh?
Yeah.
Maji ya chumvi ile
Ile maji inaanguka chini, hii pipe ndio itakuwa inatoa.
Okay, very well. And shelves, mtakuwa na shelves?
No, we are just doing some partition.
Oh, 5 meters.
Yeah, 5 meter each.
Okay, I think we should pass through this. Tuondokea hivi. What is your estimation time? What's your estimation time? What's your time for completion? What is your estimation?
We are expecting completion by July. By the end of July, we are
End of July.
yeah.
Oh. Kwa hivyo kutoka my plan was not very sound. I had thought it would be ready.
Yeah, June.
It will be almost.
Almost.
Yeah, almost ready.
Okay.
Yeah.
And security?
Security wise,
Mtu for example wale watakuwa wanafanyia kazi hapa. Kule juu mtahakikisha kumefungwa.
tunakoroga hapo, tufunike.
Oh.
Hizi tunawekelea boards juu. Tunafunika na kwa uwezo wa pesa hizi. Yeah.
Very good.
Hapa tunaenda wall ya 9 meters.
Do you have accommodation for staying here?
No, we don't have accommodation because we are looking behind for employing the local communities.
Yes. Oh. Very good. So your estimation is that the people who will be working here ni watu ambao wanakaa huku.
Yeah, apart from the staffs, and the staffs can be accommodated the nearby towns.
Yeah. Yeah.
Yeah.
But ideally, this should be phase two. We should do some small housing here now.
Yeah.
I think that should be phase two of this project.
Yeah.
All right. So.
Tumekuwa tukipigania na serikali mbaya sana. Tumekuwa tukipigania na serikali mpaka pesa iletwe hapa na tumalize project because we promised our people. Na mimi kazi yangu ni kupigia watu wakifanya kazi vizuri na wapigia makofi. Wakikosa na wakosoa, ama ni aje? Hiyo ndio kazi yangu.
Namna hiyo. Yeah.
Kama tuliambia watu tutatengeneza avocado aggregation center na shamba iko, lazima nipigane huko bunge pesa ikuje hapa. Na nimepigana mimi yangu, nimepigana hata mpaka mimi ndio naumia sasa. Lakini I'm ready to continue until this project is actualized. Na iandike watu wengi, avocado zetu zitupatie pesa. And by the way, we are not talking about avocado in Githunguri only. We are aggregating avocado in the whole of Kiambu County. Kwa hivyo wale wako Kabete, avocado zenyu zitakuwa zinakuja hapa. Wale wako kule Gatundu, avocado zenyu zitakuwa zinakuja hapa. Wale wako kule Gatundu North, wale wako kule Thika, wale wako kule Juja, wa Ruiru, wa Kiambaa, nyinyi wote mmeshughulikiwa because this is a county aggregation center. It's only that tumeihost hapa Waruhiu Farm kwa sababu hapo ndipo tulikuwa na space, tulikuwa na shamba kubwa, and then of course you know Githunguri is almost the central part of Kiambu County. So tuendelee kufuatilia hii project tuone pahali tutafika by July, tukuje tufungue. That time rais mumwambie akuje. Sasa hiyo siku akikuja, mimi nitampigia dance, nimwambie umemaliza kazi. Lakini kabla hajamaliza kazi na hajamaliza project, mimi siwezi pigia yeye makofi.
Juzi alikuwa akuja hapa.